Hapa ni Times Square. Ukija Marekani lazima uje hapa kupiga picha. Sasa leo nataka niwaonyeshe sehemu vile tunavyoenda kupanda basi, sehemu ya kituo cha basi. Hii building unayoiona mbele yako hapa ni kituo cha basi kinaitwa Port Authority. Port Authority. So hapa ni Times Square. Ukija Marekani lazima ufike hapa upige picha hapa, lazima. Before hujafika hapa tutajua hujafika Marekani. Sasa hapa napoenda ni Port Authority. Hapa ni Port Authority, kituo cha basi. Kituo cha basi ni kununua. Hapa ni kununua tiketi. Unafika unanunua tiketi ya basi unaloenda. Unaona kama huyo ananunua tiketi. Then unaenda hapo, unaona watu hapo wanaangalia vituo vyao vya basi. Unakuja hapa unaangalia basi lako ni namba gapi na zinashuka.
Young lady, need help?
No, thank you. Morning. Una search basi lako, let's say kama basi lako ni namba 300.
Yeah, you just search over here, okay?
No.
Maybe over here, love. Come here, come here.
I'm good. So hapo una search basi lako.
This way.
It's okay.
Right now.
Una search basi lako kama ni 300
Downstairs. He will show you.
au ni
Go ahead. Downstairs, take the elevator or
123. Unaona linakuja saa 6:50, geti namba 1.
flexible.
Yes.
300.
Then unaenda hivi vyote ni vituo vya basi huku vyote kwa juu, chini kuna stair kama wengine wako wanaenda chini kwa ground, juu pia humu ndani kuna maduka.
Come on. Go, go with him. He got you.
So mimi naenda kupanda basi langu. Unafika au unaweza ukatumia Google Map. Unaangalia kwenye Google Map basi lako litakuja saa ngapi na linapatikana wapi. But hizo mashine zinakurahisishia kujua kwamba basi lako unapanda gate namba ngapi. So je, niwapeleke moja kwa moja mpaka pale tunapochukua basi. Kote huku ni mageti, unaona mageti kama hapa kuna geti na basi namba 301 mpaka 326. Wanaenda kwenye hilo geti loko. Utaka basi zinazoenda airport za hapo chini, ukienda kuna subway. So mageti yako mengi, unaona kama hapa kuna geti 200 hadi 400. Pia kuna vituo vya polisi humu humu. Huko mbele kuna security. Ndo hao. Maana humu kuna watu wa hovyo hovyo. So yote haya ni mageti. So unaangalia geti namba ngapi. Wote kwa watu unaona wanaenda kwenye mageti. Kote huku ni mageti. Kushoto kulia, geti namba hiyo mpaka hiyo. Kwa unafika unaangalia tu hapo juu kuona geti lako ni namba ngapi. Pia hapo unapoona kuna hiyo hapo hivi kwenye hiyo sehemu wametengeneza kama mapicha picha hapo. Kuna muda mwingine wanaletaga wasanii wanakuja kuimba, kama kuna function unakuta kuna msanii anakuja kuimba hapo. Pia kuna ATM bankings hapo, watu wananunua tickets. Hizo zote ni mageti. Hapo watu wananunua ticket. Pia unaweza kununua ticket kwenye simu, unaweza kununua hizi mashine. Then mageti ndo zinakuwa zimekaa kama hizi. So unaangalia basi lako ni geti namba ngapi? Kama hapo basi namba 159, geti namba hilo. So unaangalia easy. Sasa mimi geti langu ndo hili, ndo naenda kuchukua basi. Basi langu linakuja saa 7 kamili. Then huko kuna utaratibu, una foleni, unapanga mstari. Hata kwenye kuingia kwenye basi mnaingia kimstari, uliyemkuta huwezi kumtangulia. Unaona watu walipopanga mstari, so na wewe unapanga, unafika unakaa nyuma yao, unaingia kwa utaratibu, huwezi ku. Unaona kule ndani mabasi, watu wamesubiri mabasi. Sisi ndo hawa tunasubiri basi yetu inakuja muda si mrefu. Basi na lenyewe ndo hilo limefika. Ikifika muda wa kuondoka litawashwa na sisi tutaingia. Sasa watu wakianza kubodi, Nitawaonyesha tena. Basi linaondoka in the next 7 minutes. Kote huko unakoona wale kule nao wanasubiri basi lao. Mageti yako mengi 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 mengi. Mabasi ndo kama hayo, kama unaweza kuona huko huko. Na basi letu ndo hili limewashwa. Tunaondoka muda si mrefu. Ndo hilo limewashwa. Je, niwaonyeshe jinsi watu wanavyoingia. Basi ndo hilo. So unaona watu wanaanza kuingia. Unaona kwa mstari, huwezi ukampita yule uliyemkuta. Unaenda kwa mstari. Mimi nina tiketi kwenye simu yangu, ndio hiyo na iactivate. Unafika tu unamuonyesha driver. Unaona? Yeah. Ndio hivyo. Na basi ndio liko hivi ndani. Hapo ndo tumeanza kwenda. Tunatoka sasa huku. Unaona? Hivi zote ni hizo vijumba jumba huko ndani. Hizi zote ni vituo. Sasa ndo tunatoka. Tunatoka. Ndio hiyo. Hapa ndio tunatoka kwa tunnel. Mimi napenda adventure.
Kama mgeni wa hii chaneli, naomba usipite bila kucomment, kusubscribe ili channel yangu iweze kuzidi kukua jamani. Nawapenda, naomba mnisupport kwa kusubscribe, kuclick hiyo button hapo chini, hicho kikengele hapo chini mkono wa kulia. Asanteni.